Sana Mheshimiwa Deputy President, na recently kumekuwa na haya maneno ya tugawanye mlima na nimeona ni mambo ambayo hayajakufurahisha sana, lakini wale ambao wana propose hii maneno wanasema kwamba Mount Kenya West actually, CS Ruku anasema Wakikuyu wamekuwa wakidhulumu watu wa Mount Kenya East kimaendeleo, kwamba nyinyi ndio mnachukua the biggest chunk ya maendeleo. Alituhesabia akatuonyesha statistics, akatuambia kwamba 72%, 79, 78.9% ya barabara zimejengwa kwa Wakikuyu, huku Mount Kenya East ndio inachukua the remaining percentage. So yake anasema kwamba nyinyi mnadhulumu Mount Kenya East.
Asante sana Martin, wote wawili na Mwenda. Mimi kwanza nimesikia ukisema siasa imekuwa kali, Kindiki amekuwa hapa, nimekuwa hapa. Mimi nimekuja nyumbani kwanza, mimi nimekuwa nyumbani, sijakuwa hapa kwa muda. Unajua nimekuwa Munyoro kufanya mashauriano karibu siku 40 na kitu nimekuwa hapo, lakini nikaona nikimbie nyumbani kwanza, nikuje nione wajomba wangu, nione mashangazi wangu, nione watu wa Meru. Lakini pia hiyo maneno ya hiyo mazungumzo inaendelezwa na huyu waziri ni ya kusikitika sana na hatuwezi kubali. Na nimeanzia jana Embu, na watu wa Embu hataki hiyo maneno kabisa, wananchi wa kawaida. Nimeenda constituency yote ine, Mbeere South ndio nilianzia, nikaenda Manyatta, nikaenda Runyenjes, nikaenda Mbeere North pale Chicago, nikarudi tena nikakuja Embu Town na nikauliza wananchi wa Embu kama kuna mtu ametuma huyu CS anaitwa Ruku kuleta siasa ya kupiganisha jamii, kuongea vibaya juu ya Wakikuyu, kujaribu kuunganisha Waembu, Wambeere na Wameru na Wakikuyu. Na hiyo ni mpango ya President William Ruto ya kugawanyisha mlima. Unajua ukweli ni kwamba hii mlima ni moja tangu zamani. Na mambo yetu tangu zamani tunafanyanga tukiwa watu moja, tukipigania uhuru wakati ya Mau Mau. Watu ya hii mlima, watu ya Wakikuyu, Waembu na Wameru ndio walipigania uhuru pamoja. Uhuru ulipopatikana wakatafuta serikali pamoja, wakachagua mzee Jomo Kenyatta pamoja. Siku Rais Moi amekuja na kutatiza jamii ya Mlima Kenya, Wameru, Waembu na Wakikuyu wamepambana na Rais Moi wote pamoja na wakampinga, wengine wakiwa Ford Asili, wengine wakiwa DP, wote pamoja wakampinga. Siku Rais Uhuru Kenyatta amechaguliwa kama Rais Mwai Kibaki amechaguliwa 202, mlima yote imemchagua pamoja, Wakikuyu, Waembu, Wameru. Siku Rais Uhuru Kenyatta amepata nafasi ya kuongoza 2013 and 2017 again, Wakikuyu, Waembu, Wameru wametafuta serikali pamoja. Saa ile William Ruto amekuja, Wakikuyu, Waembu, Wameru wametafuta serikali pamoja. Na imekuwa namna hiyo tangu zamani. Na mila na desturi za Wakikuyu na Wameru na Waembu ni moja. Wanafanya biashara pamoja, wameingiana. Hapa Meru Town hapa iko zaidi ya Wakikuyu 25,000. Pale Embu nimekuwa hapo jana iko karibu 19,000. Na hao jamii wanapendana na ni watu moja, huwezi hata tofautisha huyu ni Mmeru, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mwembu. Hiyo ni siasa imeletwa na William Ruto kwa sababu mlima imeteleza na tunaelekea uchaguzi mwaka ujao, na ameona mlima imeungana, na unajua kwa sababu ya hii maneno ya 50 plus 1, ukweli ni kwamba hakuna mtu yeyote anaweza chaguliwa rais wa Jamhuri ya Kenya bila kuungwa mkono na Mlima Kenya. Na hii mlima ikikuondokea huwezi faulu. Kwa hivyo Rais William Ruto amefanya mpango kali sana ya vile atagawanya hii mlima. Acha nikueleze vile atagawanya hii mlima. Alianza na Kiambu, akaambia huyo Kimani Ichung'wah, mjaribu kutoa Kiambu kwa mlima, mseme ati Kiambu ni eneo peke yake. Watu ya Kiambu wakakataa, wakasema hataki hiyo ujinga na utoto kabisa, wakakataa. Huyu Ruku ndio amepewa hiyo jukumu. Lakini juzi nimefurahi kwa sababu hata Profesa Kindiki mwenyewe ambaye hapo mbeleni alikuwa kwa hiyo maneno amejificha. Alikuwa anatumia Ruku na gavana wa Embu kwa hiyo maneno ya kugawanya mlima, amejificha.
Lakini saa ile ameanza kuona siasa imeanza kuwa kali, amenena kama kiongozi mlimani. Amesema hiyo maneno ya kugawanyisha mlima ni makosa, na mimi nikampongeza na nikamsifu sana. Huyu Ruku hakuna watu ya Mount Kenya East wamemtuma, hakuna mtu ya Mbeere amemtuma, hakuna Mwembu amemtuma, hakuna Mumeru amemtuma. Mimi leo nimefanya mikutano karibu 6 na nimeuliza Wameru hapa. Nimekuwa Imenti Central, nimekuwa Imenti South, na hakuna mtu anataka hiyo maneno. Hii ni mpango ya William Ruto akitumia huyu Ruku, na mimi nimemwambia Ruku asome na mimi. Huyu William Ruto ni mtu ya kutumia watu, asome na Linturi, asome na Justin Muturi. Ile watu wote tulikuwa watu yake, ametugeuka. Hata yeye hata kuja kumgeuka vile aligeuka maneno ya shares. Hiyo maneno ya shares tulikuwa tumeongea na yeye na tumekubaliana. Wale watu walitusaidia wapate haki yao. Akasema DP endesha hiyo maneno. Alipopiga kona akanigeuka naye. Nimwambie Ruku, hii mlima huwezi gawanya, ni wakati unapoteza, kwa sababu hii mlima kujaribu kuigawanya ni kama kukata miti ya mugumo na wembe.
Unajua
Hawa ni watu wa moja.
kama vile ulivyoanza mheshimiwa, ni kwamba hawa Wameru na Wakikuyu na Waembu walipigana vita ya Mau Mau pamoja. Hivyo hivyo ndivyo Ruku anasema. Nimepata nafasi ya kuketi na yeye recently na alisema kwamba kama vile unavyosema mlipigana pamoja vita ya Mau Mau, lakini sasa badala ya wao wafaidike pia Wakikuyu ndio wanafaidika zaidi.
Acha nikuambie Martin, ukiuliza Wameru hapa, waulize ile serikali wamefurahia Wameru, ile maendeleo yote iko Meru. Wameru kupatiwa nafasi kwa serikali walipatiwa na Rais Mwai Kibaki ambaye ni Mkikuyu kutoka Nyeri. Kama saa hii rais si Mkikuyu, kwa nini Ruku asiambie Ruto Mkalenjin asaidie watu ya Mount Kenya East? Analaumu Wakikuyu kwa nini? Mwai Kibaki alistaafu, amepumzika, hayuko hapa, ako Migori. Rais Uhuru Kenyatta ako kwake. Rais wa Jamhuri ya Kenya mwaka hii ni William Ruto. Kama shida ya watu ya Wameru ni Wakikuyu, kwa nini Ruto huyu Mkalenjin wako na Ruku hasaidii Wameru? Na nitakwambia ile maneno yote iko hapa. Kwa nini Wameru wanauawa kama kuku pale Igembe North? Watu zaidi ya 140 wameuawa, ng'ombe karibu 10,000 imeibiwa. Kila siku Wameru wanalia. Rais wa Kenya ni Mkikuyu? Huyu Ruku wache ujinga na wache kufikiria watu ni wajinga. Rais wa Jamhuri ya Kenya ni rafiki yake, ni Mkalenjin. Hiyo ni mambo ambaye Ruto anaweza simamisha. Sasa atalaumu Wakikuyu namna gani ati shida ya Wameru ni Wakikuyu? Ukiuliza Wameru, ile serikali wanajivunia, ile serikali wanalia mpaka wa leo. Ukiuliza Mumeru, uulize Mwembu, hizi barabara zote iko hapa ya rami, ile stima yote imewekwa hii Meru, ilifanywa miaka 10 ya Rais Mwai Kibaki ambaye ni Mkikuyu. Hiyo ni njia, na mimi niseme niambie Ruku, ni aibu sana sana sana, na mimi nasikia uchungu sana, mtu ambaye ni mtu ya hapa kwetu akiambia Wameru na Waembu wachukie Wakikuyu, na hao watu wanaishi pamoja.
Kabla wenzangu wakuje, Uchungu yake ingine inatoka na kwamba alisema kwamba nyinyi ambao ni wa Mount Kenya West mnapinga serikali ya William Ruto kwa sababu iko na deputy president ambaye ni wa kutoka Mount Kenya East. Kwa hivyo sasa hamtakii Mount Kenya East pia ipande.
Tukipinga serikali ya Moi kulikuwa na mtu ya Mount Kenya East alikuwa huko. Tunapinga Rais William Ruto kwa sababu ya tabia zake za kuua Gen Z, kwa sababu ya tabia yake ya wizi, kwa sababu ya udanganyifu. Ndio William Ruto anapingwa na kila mtu, hapingwi kwa sababu ati yako na Kindiki. Hata Kindiki mwenyewe analia. Leo huyu Junet Mohamed ametangaza wazi, amesema ya kwamba kutakuwa na muungano ya ODM na UDA. UDA itachukua President Ruto na hao watachukua Deputy President Oparanya. Na saa hiyo Kindiki yako kwa kiti. Wameanza kumkosea heshima vile walikuwa wananikosea mimi. Na mimi ndio nilisema juzi ya wachano naye kwa sababu najua kikwetu Kindiki ni mtoto wetu. Tunasemanga Vita ikija ya Muherega, unawachana na hii ya Boma, mnapigana ya Muherega kwanza. Huyu Kindiki wanamtesa, wanamkosea heshima. Sasa mimi nauliza, yeye yako kwa kiti saa hii, huyu Junet Mohamed anatangaza ya kwamba hatakuwa running mate, na Kindiki yako kwa kiti. Kindiki anatakiwa afanye nini?
Sasa wewe umeanza kuwa mtetezi wa Kindiki sasa.
No, mimi unajua ile mimi sipendi ni dhuluma. Kindiki mimi alichukua kiti yangu ambaye hakufanyia kazi.
Hakuchukua, alipewa.
Alichukua, mimi nasema alichukua kwa sababu ndio uchukue lazima, ndio upewe lazima uchukue. Akikataa aseme hii ni ya ndugu yangu sitaki, alipewa kiti ambaye hakufanyia kazi. Alipewa tu ni mfanyikazi, akapewa. Mimi sija hiyo, nimetoka huko. Huko nimetoka, sina haja na hiyo kiti. Hata kotini nilisema sina haja na hiyo kiti, Kindiki akalie. Lakini vile walikuwa wananiaibisha wafanyikazi ndogo ndogo ya Ruto. Unaona vile Junet Mohamed anaongea. Na hii watu ya ODM wamenyeta kwa sababu ya kupewa pesa na Ruto. Hawaoni Kindiki kama ni mtu. Uliona pale Mombasa, Martin, rais ameketi hapa, Kindiki ameketi hapa, ni naibu wa rais. Hassan Omar anasimama, Kindiki ameketi hapa, ni mtu ya Mount Kenya. Anasema hii watu ya Mount Kenya ni watu bure sana, wanatakiwa wafungwe huko Shimo la Tewa. Na Kindiki ameketi hapa na ni mtu ya Mlima Kenya. Mimi niliona Kindiki akiwa na uchungu, lakini kwa sababu ni mfanyikazi hawezi ongea. Kama ilikuwa ni mimi, kama ingekuwa ni mimi nilikuwa nimechaguliwa, ningesimama ningelima hiyo mtu rais akiwa hapo na nimwambia kwende na aketi chini. Lakini Kindiki ni mfanyikazi, hawezi ongea. So huyu mtoto wetu ya Tharaka anaumia, na mimi najua ile anapitia kwa sababu nilipitia. Lakini mimi kwa sababu ni mtu ya kuchaguliwa nilikuwa kichwa ngumu. Mimi hakuna mtu angenitukana, hakuna mtu angeongea nikiwa pale. Hata siku moja tulikuwa Kisumu, rais amepanga vijana wanitukane. Wewe rais huyu, hata hii Junet wanaongea ni Ruto amewaambia. Yeye ndiye anatesa Kindiki. Mtu
Akapanga watu wa kutukana.
hata hii unasikia Junet wakiambia Ruto ndiye amewaambia mpaka Kindiki akasirike ajiondoe. So tulikuwa Kisumu, Ruto amepanga hii vijana akina Ichung'wah wakuja kunisomea. Lakini unajua mimi naongea mwisho alafu namuita. Sasa yeye kwa sababu ni mjanja ananiambia, wewe Riggy G, naona masaa inaenda kwa sababu kunaweza nyesha, wacha tuongee kwanza. Alafu kukipatikana nafasi hao wengine waongee. So mimi nikaongea, nikamuita akaongea, alafu akapatia hivi vijana. Sasa wananitukana nimekaa. Kwa sababu sasa sina nafasi nyingine ya kufanya nini? Ya kuongea. Lakini sasa ile ya Kindiki ya Mombasa, yeye ndiye aliongea mwisho akaita rais. Kama ingekuwa ni mimi, ningemwangalia huyo kijana nimwambie nyamaze. Na nimwambie vile nimeambia Duale, hapana tukana watu ya Mlima Kenya. Wewe Aden Duale, kura uliletea rais ni kura 7,000. Hiyo ni kura ya MCA hapa Igoji. 7,000 aliletea Ruto. Duale ni waziri wa serikali ya Ruto kwa sababu ya kura ya Mlima Kenya. Alafu yeye anaenda anasema watu ya Mlima Kenya ni mafisi. Ulisikia akisema?
Yeah.
Sasa Kindiki hawezi ongea kwa sababu ni mfanyikazi. Kama ingekuwa ni mimi saa hii niko deputy president, ningedemand huyo mtu atoke kwa baraza la mawaziri kwa sababu anatukana watu ya Mlima Kenya, wale ambaye ndio walimchagua William Ruto akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo mimi niambie watu wetu wa Meru, watu wetu wa Embu, watu wetu wa Mbeere, watu wetu wa Tharaka, watu wetu wa Chuka na Nithi, tafadhali na muomba, nguvu yetu ni umoja wetu. Sisi tukigawanyika, huyu Ruto atarudi, na akirudi atatuumiza, kwa sababu tayari hatutakii mema. Ukiona vile watu wake wa karibu wanatutukana, ukiona vile anatuma goons kupiga watu, ukiona ile maneno yote aliahidi hakuna kitu kimefanyika, yeye anatafuta njia ya kurudi, na ile plan ako naye ndio arudi, ni agawe kura ya Mlima Kenya. Ikigawanyika atarudi. Na mimi ananichukia na watu yake, na ndio naona mimi natukanwa na kila mtu, kwa sababu kazi yangu ni kuunganisha mlima, na ndio nimekuja. Hata mimi nilikuwa nimeenda retreat, nimecancel kidogo kwanza nikuja hapa nyumbani, kwa sababu nimeona hiyo lugha inaongewa na Ruku ikiendelea inaweza confuse watu wawili watatu, kwa sababu ni uongo. Kuambia ati Mmeru ati adui yake ni Mkikuyu, hiyo ni kudharau Mmeru kama ni mtu hana akili.
Hawa Wameru wanajua kazi walifanywa na Mwai Kibaki. Hawa Wameru wanajua nilipokuwa deputy president, hiyo maafa nilikuwa nasimamisha. Kama ningali niko kazini leo, hiyo watu wanakufa kwa Igembe North hawangekufa, ningekataa. Ningekataa. Lakini Kindiki hana uwezo, ni mfanyikazi, ni vile tu anaambiwa. So mimi nataka niseme tunakashifu na ukali mwingi sana William Ruto kutumia Ruku kuja kujaribu kugawanyisha watu ya Mlima Kenya. Sisi ni jamii moja, tunapendana. Pale Chicago alienda akalete vita, Wameru akafukuzwa. Na ningetaka sasa uchunguze ujue hiyo Ruku hapana mtu mzuri. Wewe ni Mumeru, kenda pale Chicago. Alienda akalete vita,